Yes, bana, mimi na imani unakumbuka kipindi ambacho Tanzania ilitangaza kwamba janga la homa kali ya mapafu limefika katika nchi yetu, na kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kujua ni kwamba bunge litaendelea ama bunge litasimamishwa. Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikiwa na maana Chadema, waliamua kwa upande wao kujiengua bungeni, ambako mwenyekiti wa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kushirikiana na wabunge wake walikaa nje kwa muda kadhaa. Bana, wapo ambao waliafiki uamuzi huo, wapo ambao hawakuafiki, na kitu ambacho kilipelekea hata baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuenguliwa katika nafasi zao, na si kuenguliwa tu, wapo ambao pia walivuliwa wanachama, na baada ya kuvuliwa wanachama waliamua kukimbilia upande wa pili. Wengine walienda katika chama cha Kafu na huko wengine wakienda katika Chama cha Mapinduzi ambacho kiko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na siku ya leo of course nimekuja na baadhi ya wabunge ambao walikimbia kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuungana na Chama cha Mapinduzi. Lakini si hilo tu, pia kuna baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi wametengwa maalum kabisa kwenda kuangusha baadhi ya viongozi ambao wametangaza nia katika majimbo mbalimbali, nikiwa na maana kwamba katika majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini si hilo tu, pia majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na vyama vya upinzani. Bana, wapo ambao wamesema hili ni anguko la Freeman Aikaeli Mbowe baada ya kukosa baadhi ya watu waliokuwa na ushawishi mkubwa sana katika chama chake. Lakini si hilo tu, pia watu wengi wanaona kabisa 90% ya nchi ya Tanzania huenda katika mwaka huu 2020 2025 ukataliwa na Chama cha Mapinduzi kutokana na utendaji ambao ameufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengi wao waliohama inaonekana moja kwa moja wanamuunga mkono. Wapo ambao walitoka na kukichafua chama chao cha Demokrasia na Maendeleo kwa kile ambacho viongozi wao walizungumza, lakini kwa upande wao walitoka na kuzungumza waliozungumza wakijiona wako sahihi katika yale ambayo waliyazungumza. Bana, siku ya leo kama nilivyokuambia, nimekuandalia tena listi ya wabunge ambao wameondoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kujiunga CCM. Lakini si hilo tu, pia nimeweza kuandalia baadhi ya viongozi ambao wamechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Bana, mtu wa kwanza ambaye amechukua fomu na ametangaza nia kupitia Chama cha Mapinduzi ni David Silinde ambaye amechukua bonge moja la jimbo ambalo liko huko pande za Mbeya, na huyu alikuwa ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo msimu uliopita, na bungeni kipindi ambacho Tanzania imepitia katika janga la homa kali ya mapafu alipata tatizo la kuenguliwa wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ilikuja baada ya kuzungumza yale ambayo alikuwa anafanywa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kikubwa kwa upande wake katika yale ambayo alikuwa akiyazungumzia, alikuwa anataka haki katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kudai ya kwamba imekuwa ni kama taasisi inayoongozwa na watu binafsi, na swala hilo alizungumza bungeni, na si bungeni tu, pia aliitisha press conference mbalimbali kuweza kujadili chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, swala ambalo alivunja sheria zao na kuamua kumtimua wanachama. Lakini raundi hii ameamua kuchukua fomu katika jimbo la Tunduma lililoko huko Mbeya kwa ajili ya kugombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kiko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jamaa alichukua uamuzi huo, anasema akiwa na akili timamu kabisa na si kama hakuviona vyama vingine, ila kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio maana akaamua kuchukua uamuzi wa kuhamia huko na kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo ambalo aliliongoza katika kipindi kilichopita. Na zaidi wanachama wanamuombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumbariki katika nafasi ambayo amehamia, na huenda atapata tena nafasi ya kuwa mwakilishi bungeni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, na last time kiliongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama akipata nafasi hili litakuwa ni anguko jingine tena kwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ndiye mwenyekiti aliyehangaika kwa ajili ya kukijenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile mmoja wa watu ambao kwa sasa wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo ambacho amekiongoza kwa muda akiwa kama mbunge wa huko Moshi Kilimanjaro. Bana, mtu wa pili ambaye pia amechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi ni Peter Lijualikali. Ukumbukwe kwamba katika msimu wa bunge lililopita, msimu ambao uliahirishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Peter Lijualikali ndiye mbunge ambaye alizua taharuki sana kutokana na kile alichokifanya baada ya kumwaga machozi akiwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulalamikia yale ambayo alifanyiwa na chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho alikitumikia katika msimu uliopita akiwa mbunge wa Kilombero. Na siku ya jana ameweza tena kutangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kilombero kupitia Chama cha Mapinduzi, ambako siku ya jana alionekana katika ofisi za chama hicho akichukua fomu kwa ajili ya pata ridhaa ya kugombea ubunge katika jimbo lake la Kilombero ambalo pia liliongoza msimu uliopita akiwa kama diwani, lakini vile vile akiwa kama mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, ambako raundi hii ameamua ajitoe. Bana, kwa upande wa Peter Lijualikali ndiye ambaye alifichua siri nyingi sana za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hata baadhi ya manunuzi, na swala hilo lilipelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo baadhi ya wabunge pamoja na viongozi kuitwa katika taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa Tanzania TAKUKURU ili kuweza kufanyiwa mahojiano ambayo mpaka Leo hii hajatolewa bado majibu ya kwamba ni kitu gani ambacho Chadema walikifanya, lakini kile ambacho alikuwa anatuhumiwa Mbowe ni kweli ama si kweli. Bana, mtu mwingine ambaye pia alihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kukimbilia CCM ni Godwin Mollel ambaye baadaye alikuja kupewa nafasi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, na hii ilikuja baada ya kutumbuliwa kwa Ndugulile ambaye alikuwa msaidizi wa Ummy Mwalimu na alikuwa kipindi cha kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Godwin Mollel alikuwa mbunge wa Siha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na raundi hii huenda tena atachukua fomu, kwani bado katika mitandao ya kijamii hatujaona picha zake zikisambaa kwamba amechukua fomu, lakini kumbuka kwamba mwisho wa kuchukua fomu na kurudisha ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Hivyo watu wengi still bado wana imani ya kwamba Godwin Mollel atachukua tena fomu ya kupata ridhaa ya kugombea ubunge katika jimbo lake ambalo pia tumemuona Aggrey Mwanri ambaye pia tutamzungumzia hapa amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo ambalo alilikosea nafasi katika kipindi kilichopita baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aggrey Mwanri pia siku leo tutaweza kuona kwamba yeye ni yake kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge ni nini, na tutaweza kuijadili kwa pamoja ndani ya G Media TZ. Bana, mtu mwingine ni Joshua Nassari. Joshua Nassari ni mmoja wa watu ambao siku ya juzi ameweza kurejea katika Chama cha Mapinduzi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambako pia aliweza kuvuliwa ubunge pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ni miaka kadhaa iliyopita sasa. Raundi hii ameamua kurejea tena kupitia Chama cha Mapinduzi, na yeye mwenyewe anazungumza ya kwamba alikuwa ni moja ya wabunge wadogo kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na raundi hii watu wanachokisubiria ni hiyo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020 kuona ya kwamba Joshua Nassari atachukua tena fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge. Lakini licha ya hivyo, Joshua Nassari mpaka leo hii hajatangaza kwamba atachukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo gani, lakini kitu ambacho sisi tunakifahamu ni kwamba amerejea katika Chama cha Mapinduzi kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mapema mwezi Oktoba. Bana, mtu mwingine ambaye akachukua fomu ambaye anashika nafasi ya tano ni Mrisho Gambo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya kutumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye siku ya jana imekuwa ni siku ya kihistoria kwake, kwani ameamua tena kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini, jimbo ambalo linaongozwa na Godbless Lema ambaye pia raundi hii ataingia tena kwa ajili ya kupambania nafasi yake. Bana, Godbless Lema amekuwa ni moja ya bunge ambao amekuwa akiongea sana bungeni, na alichokisema ni kwamba CCM wachukue fomu hata 13 katika jimbo lake la Arusha ili aweze kushindana nao, kwani anaamini ya kwamba ataichukua na itatetea nafasi yake ya ubunge ambayo aliitumikia katika kipindi kilichopita. Anajua aliyowafanyia wana Arusha, ndio maana raundi hii anaamua tena kugombea ubunge na anatamani waongezeke wao wengi ili aweze kushindana nao katika nafasi ya ubunge kuwa mwakilishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Godbless Lema alizungumza siku ya jana. Bana, tumeona baadhi ya watu wengi wamejitosa kwa ajili ya kuchukua fomu katika jimbo la Arusha mjini, ila ambaye alizua taharuki na kuzungumzia sana katika mitandao ya kijamii alikuwa ni Mrisho Gambo ambaye alikuwa ni moja ya viongozi walioongoza kipindi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha hadi hapo alipotumbuliwa mapema mwezi wa 6 mwaka 2020. Bana, mtu mwingine ambaye anashika nafasi ya sita ni Fredrick Lowassa. Huyu ni mtoto wa Edward Lowassa ambaye siku ya jana pia ameamua kuchukua fomu katika jimbo la Monduli. Kumbuka kwamba Fredrick Lowassa mwaka 2015 baada ya babake kutangaza kwamba anahamia chama cha Chadema, na yeye pia alichukua nafasi ya kuhamia katika chama hicho akiungana na babake. Hadi hapo baadaye babake baada ya kurejea CCM aliamua kuchukua nafasi hiyo pia naye akarejea kwa upande wake, lakini kwa kipindi hiki ameamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Monduli, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Edward Lowassa katika kipindi kilichopita kabla ya kutangaza nia kugombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi walikuwa wanatamani sana apewe ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini baada ya kunyimwa ridhaa Edward Lowassa baadaye aliamua kuchukua nafasi ya kukihamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambako alisimamishwa kama mwakilishi wa Ukawa ambao ilikuwa ni mmoja ya muunganiko wa vyama mbalimbali vya upinzani kwa ajili ya kutoa mwakilishi mmoja atakayegombea nafasi ya urais katika nchi ya Tanzania. Bana, mtu mwingine ambaye pia amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge ni James Mbowe. Huyu ni mtoto wa Freeman Aikael Mbowe ambaye amepata nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Moshi mjini lililopo huko Moshi Kilimanjaro, na kitu ambacho watu wengi wanakisubiria ni kura za maoni kuona kwamba James Mbowe atapata nafasi ya kuweza kupambana na kiongozi ambaye kwa sasa anaongoza katika jimbo la Moshi mjini. Na siku ya jana ametangaza nia pamoja na kuchukua fomu kupitia vyombo vya habari. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana akisema yeye hana ushawishi wa familia, hana ushawishi wa nini, ni maamuzi yake binafsi aliyomfanya aamue kuchukua fomu kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho kiko chini ya mwenyekiti wake ambaye ni baba yake Freeman Aikael Mbowe. Siku ya jana ameweza kutangaza nia kugombea ubunge katika jimbo la Moshi mjini kama nilivyokuambia, na watu wengi wanasema labda anatengenezewa nafasi ya kuja kuwa mrithi wa Freeman Aikael Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho pia kwa sasa Freeman Aikael Mbowe tumeona ametupa karata yake kwa ajili ya kugombea ubunge katika kipindi hiki. Bana, mtu mwingine ambaye anashika nafasi ya nane ni Josephat Gwajima.
Huyu pia tungependa kumjadili kwa undani, ni mchungaji pamoja na askofu kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Yeye kwa upande wake ni mwana CCM ambaye ameamua kwa dhati kwenda kupambana na Halima Mdee ambaye siku ya jana katika kura za maoni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameweza kupitishwa kwa asilimia 64 kuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kawe lililopo huko katika mkoa wa Dar es Salaam. Na Josephat Gwajima watu wengi wana imani naye kwamba kama akipata ridhaa huenda akakichukua kiti hicho kutokana na ushawishi wake, lakini vile vile kutokana na namna ambavyo alitetea jamii na kusimama mstari wa mbele akiwa kama kiongozi, akiwa kama mwakilishi wa waumini wake, lakini vile vile akiwa kama Mtanzania aliyepigania haki katika kipindi cha kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Kama nilivyoanza hapo awali ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa upande wao waliamua kujitoa nje ili kuhakikisha kwamba wanazuia janga hilo, lakini kwa upande wa Josephat Gwajima alimuomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba ampe nafasi ya kuwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kuwatetea wananchi wake kama wabunge ambao wamepewa ridhaa wamekimbia na kuamua kwenda kujipumzisha ili kupambana na janga la homa kali ya mapafu, kitu ambacho waziri mkuu hakukijibu na hakuzungumza chochote. Na round hii tunamuona Josephat Gwajima ameamua kutupa karata yake kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kawe lililopo huko mkoani Dar es Salaam. Bana, mtu mwingine ambaye pia anashika nafasi ya 9 katika wale waliotangaza nia ya kugombea ubunge ni Aggrey Mwanri. Huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora aliyejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na misemo yake kama sukuma ndani. Siku ya jana amepata wasaa wa kutangaza nia tena ya kugombea jimbo la Siha, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Godwin Mollel ambaye kwa sasa ni naibu waziri wa Wizara ya Afya. Na Aggrey Mwanri anatupa karata yake kwa mara ya pili tena baada ya kukosa ubunge katika kipindi cha mwaka 2015 2020 ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua kumteua kuwa mkuu wa mkoa. Na raundi hii tena ameamua kurejea na kujaribu bahati yake ya kuchukua fomu kwa ajili ya kupigania haki yake katika jimbo la Siha ili kuongoza wananchi wake. Kumbuka kwamba Aggrey Mwanri huko ndiko nyumbani kwao, huko ndiko alikozaliwa, huko ndiko chimbuko la familia yake. Tabora aliteuliwa kama kiongozi, alikwenda kutumikia, lakini asili yake ni huko Moshi, Kilimanjaro. Ni Mchaga huyu ambaye pia ameamua kurejea tena bungeni katika msimu wa 2020 2025, na hii inakuja baada ya kustafu nafasi yake ya kugombea ukuu wa mkoa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishamteua mkuu wa mkoa mwingine wa Tabora, na Aggrey Mwanri kwa upande wake ameamua kuchukua fomu ili kuweza kurejea tena bungeni. Bana, mtu ambaye anashika nafasi ya 10 katika watangaza nia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Tulia Ackson, mama yetu kipenzi kabisa, ambaye ameweza kutumikia kama naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi ambacho bunge lilikuwa la moto, katika kipindi ambacho bunge limepitia vitu vingi sana, katika kipindi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihimiza katika kufanya kazi. Raundi hii Tulia Ackson ameamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya mjini, na huyu ni mwana CCM ambaye kaandaliwa mahususi kabisa kwenda kupambana na jamaa ambaye anafahamika kama Joseph Mbilinyi katika mitandao ya kijamii na katika mziki wa hip hop HOP. Wale ambao tunafuatilia tunamtambua kama Sugu, moja viongozi ambao amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa akizungumza sana bungeni. Lakini si hilo tu, pia wananchi wake wamekuwa wakimkubali sana na kumuita rais wa Mbeya. Bana, watu ambacho wanajiuliza ni kwamba kama Tulia Ackson akipewa nafasi ya kugombea ubunge, amekuwa ni moja ya wanawake wenye ushawishi akimwangusha Sugu, itakuwaje? Hilo ndilo swali ambalo pia mimi ningependa kukuacha nalo. Bana, katika majina 10 ambayo nimekutajia, hebu niambie ni nani ambaye unatamani kumuona anagombea ama anapata nafasi, anapitishwa na chama chake kwa ajili ya kugombea ubunge, kwani tayari wameshachukua ridhaa, wameshachukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge. Na tusikilize last time tuone kwamba ni nani ambaye atapata nafasi ya kutumikia wananchi wake. Bana, ni makubwa tu ambayo nimekuandalia siku ya leo, ni katika listi ya watu 10 ambao nimekutajia kwa ajili ya kugombea ubunge katika majimbo tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania, katika serikali ambayo wataungana pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kampeni. Na katika listi ambayo nimekutajia, mwanachadema ni mmoja tu, James Mbowe, ambaye ni mtoto wa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na huyu ni mtoto wake wa kwanza ambaye kiukweli ameonekana kwamba ana ushawishi mkubwa sana, kwani wakati anachukua fomu tulimuona kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanamshangilia sana na kumuomba gombee achukue nafasi katika jimbo ambalo of course watu wengi wanategemea mabadiliko makubwa sana. Bana, mimi nachokuomba don't forget to subscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kujipatia the latest update. Mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea matukio. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kuwa kwanza kujipatia the latest update. GM behind the MSC, nimekusogezea list hii ama.